Hatutaki fitina ambayo inatembea tembea.
Na kutoka Bomet turejee hapa Nairobi ambapo wakazi wa maeneo ya Eastleigh wamelalama kuhusiana na ukosefu wa umeme katika maeneo yao kwa zaidi ya siku 3 sasa. Kulingana na wakazi, umeme umekuwa ukikosekana katika maeneo haya kila mara kwa muda wa miezi 6 iliyopita. Wamedai kuwa kila wanapozungumza na kampuni ya Kenya Power wamekosa kutiliwa maanani suala hili la umeme na vilevile kuwa wamepata hasara kwenye biashara zao.
Kwa muda mrefu stima kila siku inapotea bila sababu, hawatuambii na hawatangazi kwa sababu hawatangazi ili sisi tujipange. Kama wafanyabiashara tuko na shida kubwa sana kwa sababu ya stima. Mwaka uliopita mpaka leo kila siku hapa kwetu stima inapotea na inapotea kwa muda 2 hours, 3 hours kwa kila daily inapotea.
Tunaumia, biashara inaumia, watu wanaenda hasara. Unaona sasa ikifika masaa kama hii, people are losing a lot of business, biashara inapotea sana hapo. So tunaomba serikali tusaidie ingie, tunaomba aswa rais yetu aongee na watu wa Kenya Power.
Mafuta imepanda. Ukisema unawakishia generator, mafuta inaisha within 5 hours, 6 hours, na mafuta pia imepanda.
Jana imepotea saa 10 mpaka saa hii haijarudi, ni almost 24 hours. Na hii shida sio ati imeanzika jana ama juzi, ni shida yenye ilikuwa inaendelea kama mwaka moja. Wakubwa wa KPLC tumeongea na wao na bado hakuna mabadiliko tunaona.
Na sasa tukijikita kwenye masala yanayofuata.